Hujawahi kupaza sauti usiku wa manane kumlilia Mungu. Hujawahi kupaza sauti usiku wa manane kufunga kwa maombi. Unaomba ushauri kwa jirani kuliko kwa Mungu. Mungu ananiambia kwa jina la Yesu Kristo, Petro akapaza sauti yake akasema, Yesu niokoe. Yesu yule aliyemwambia njoo, hakuwa na hiana Yesu mzuri, hakuwa na hiana Yesu aliye mtakatifu. Akasema, Petro, uko wapi? Nimekusikia, acha nikushike mkono. Nampenda Yesu akumbeba Petro. Yesu alimshika mkono. Maana yake ni nini? Yesu hataki uwe mtoto mtoto, anataka uendelee kuexperience. Akamshika mkono akaanza kutembea naye. Yesu hakumbeba Petro mgongoni. Yesu alimshika mkono akampa upako wake, wakaendelea kutembea kuelekea kwenye chombo. Maana yake Yesu anataka utoke katika hali ulionayo, utoke kwenye udhaifu ulionao, uanze kuiga kile ambacho Yesu alikifanya. Biblia yangu inaniambia Yesu hakuwahi kutenda dhambi, hakuwahi kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Anataka kila inapoitwa leo uwe na mafuta, na ndiyo maana anataka kukushika mkono hapo ulipo, uanze kutembea tena, uanze kuishi tena, uanze kufanikiwa tena, uanze kuinuliwa tena, uanze kubarikiwa tena, uanze kuendelea na safari. Yesu alitaka Petro aendelee na safari. Yesu hataki uaibike, na Yesu hataki umwaibishe. Haleluya! Hebu jaribu kuwaza kama Petro angezama, kina Filipo wangesemaje? Jaribu kuwaza kama Petro angezama, wale kina Mathayo kule kwenye chombo wangesemaje? Wangesema tulimwambia. Haleluya! Kama Yesu alikuita na ukaokoka kweli, ukaachana na mambo ya makando kando, mpendwa, ukasema namtafuta Mungu na nguvu zake, nataka nikwambie atakuvusha kwa jina la Yesu. Cha msingi, piga kelele, mwambie Yesu, ninaona ninashindwa. Mwambie Yesu, ninaona biashara hii inanishinda. Mwambie Yesu, ninaona kazi hii inanishinda. Mwambie Yesu, ninaona ndoa hii inanishinda. Acha kuonyesha udhaifu wako kwa wanadamu. Wanadamu hawana mbingu ya kukupeleka, lakini Yesu ana mahali pa kukupeleka. Yesu akamshika Petro akasema, Petro, tuendelee na safari. Wanafunzi nina uhakika walianza kupiga makofi, wakaanza kusema, hakika kimbilio letu ni Yesu, kimbilio la maisha yetu ni Yesu, yeye ndiye afaaye kuigwa. Yesu anatembea na Petro wakielekea katika chombo. Biblia yangu inaniambia walipokaribia chombo, wanapoingia katika chombo, upepo ukapoa. Yesu anataka ufikie destiny. Yesu anataka ufikie hatima. Maisha yetu yana hatima, na kama maisha yetu yana hatima, haleluya, maisha yako Isaac yana hatima, na kazi ya shetani ni kudili na hatima. Ule upepo ulikuwa unataka kudili na hatima ya Petro asifike kwa Yesu akiwa katika shwari. Na ndivyo ilivyo maisha yetu ya wokovu, mpendwa. Maisha ya wokovu, hapa katikati ndio huwa kumechafuka. Hapa katikati ndipo ambapo huwa kuna magomvi. Hapa katikati ndipo ambapo watu huwa wanalia. Hapa katikati ndipo ambapo watu huwa wanaonewa. Hapa katikati ndipo ambapo watu huwa wanaibiwa nyota zao. Nasema katika jina la Yesu, hautaibiwa nyota zako, utasimama na kufika kwa Bwana Yesu ukiwa salama. Na kama utaona kuzama, wewe piga kelele, sema Yesu niokoe, ninazama na umaskini huu, ninazama katika hali hii ya kukosa kazi, ninazama katika hali hii ya kutokuwa na mtaji mzuri, ninaona kuzama, Yesu niokoe. Nataka nikwambie Yesu sio mchoyo. Nilitegemea Yesu angemlaumu Petro, angemwambia wewe vipi? Lakini Yesu anamkamata Petro alafu anamwambia maneno haya, kwa nini uliona shaka? Maana yake Yesu